Toka nianze kuona matukio ya hizi timu, jana nimeshuhudia one of the best, best of the best of the all time show Mbosso. Yameshawahi kutokea matukio mengi yalikuwa na hamasa kubwa. Mfano ile show anaenda kuperform Diamond ilikuwa na hamasa kubwa sana, ilitrendi sana. Kwa mfano show ya Harmonize na show ya Harmonize ile anatembea na kamba ilikuwa na hamasa kubwa. Show ya Zuchu ya kutembea na kamba ilikuwa na hamasa kubwa. Show ya Alikiba Simba Day ilikuwa na hamasa kubwa, I think ni mwaka jana eh? Show ya Alikiba Super League ilikuwa na hamasa kubwa. Show ya jana ya Mbosso ilikuwa na hamasa kubwa, lakini alichowazidi Mbosso performance, ubunifu. Yaani Mbosso kaingia kama hataki vile, anatembea tu. Kwa hata mimi wakati Mbosso anaingia uwanjani, mimi kabisa kwenye akili yangu inaniambia da, Mbosso ataweza kweli? Mbona kama kaingia kinyonge sana, kwa sababu ameingia na wale watu wale wa Mad Max, ile movie ya Mad Max ambao nafikiri ili wali act pale kwenye jangwa la Namibia kama sikosei. Wakati anaingia na wale watu, alafu nyuma yake Chino walitoka kuingia na mazombi tena. Interest ya Chino pia ni watu wamepakapaka rangi vile vile kama Mbosso. Kwa mimi nikasema kwa ina maana Mbosso amekosa watu kwenda kuwachukua wale wale wa Chino wanamani au inakuwaje? Ushanielewa? Hapa nazungumzia show ya Mbosso. Simba, mashabiki wa Simba wana vibe mwanzo hivi, ikifika muda wa wasanii kuperform watakuwa washachoka, na ndo kawaida kwenye mashow mengi. Ndio maana wasanii wengi wao wanapenda waperform mapema waondoke, kwa sababu baadaye wasanii mashabiki wanachoka. Nichonielewe? Lakini baadaye baada ya kupita mitandaoni na nikaangalia ile clip ambayo ilionyeshwa pale na Azam uwanjani, hata Mbosso aliposti, nikajua Mbosso amechukua style ya Mad Max, ile movie ya Mad Max. Ila uwanjani hakuingia na yale magari kwa sababu najua ni usalama na nini. Huwezi kuingia na yale magari uwanjani kwa sababu ya usalama, watu ni wengi, you never know. Alafu magari yale yanakutu sana ama tushanielewe, magari yes, ya Mad Max yale. I think mnafahamu ile movie ya Mad Max. Alivyoingia, alafu alivyoingia anatembea kwa ile vibe ya chini. Nikaona hapa Mbosso atatoboa au Simba ana surprise ya msanii mwingine. Mimi najiuliza, sasa sije kawa Simba ana surprise ya Alikiba. So Mbosso alivyoingia, mbona kama sio msanii mkubwa kwenye show? Halafu kaingia na hawa watu ni rangi zile zile kama wale wa Chino Wanaman. Kwa nini unajua, nikawa najiuliza tu maswali mimi mwenyewe. Men, mshikaji baada ya kufika jukwaani hali ikabadilika. Na hiki sio kwa ubaya, sio kwa nini. Namwambia tu my brother Kim Kiando, manager wa Zuchu. Unaona mazingira ya uwanja yanavyoruhusu wasanii kufanya show kwa namna yoyote. Elewe vizuri my brother, sio kwa ubaya, just kukumbusha tu. Hawa madogo majenzi, ndio maana waga nasema sisi tunafanya haya matukio kwa kukariri. Yaani ilikuwa kama hujamuona Alikiba basi Diamond, kama hujamuona Diamond basi Harmonize, kama sio Harmonize Rayvanny. Wasanii wanne tu, show zinafanyikaka kwa kukariri. Ama dogo wana vitu vingi vikubwa. Hii Gen Z ina vitu vingi vikubwa, tusiwadharau. Haya, nikuulize, Diamond ameshawahi kuperform uwanjani, Alikiba kashawahi kuperform uwanjani, Harmonize kashawahi kuperform uwanjani, Rayvanny kashawahi kuperform uwanjani. Nani anampita Mbosso kwa show? Tusifanye vitu kwa kukariri. Nishazungumza, sisi mazoea yetu tunaaminigi ili kitu kiwe kizuri lazima kitoke kwa Diamond, lazima kitoke kwa Alikiba, lazima kiwe kutoka kwa Harmonize au kwa Rayvanny. Sio kweli. One of the best show yani ever mimi kuwahi kuiona ya uwanjani. Hawa wasanii hawa wako wengi kama Mbosso. Sisi tukiwapa nafasi tutaona ladha mpya. Leo hii show imefanyika, hakuna mtu anamkumbuka Alikiba, hakuna mtu anamkumbuka Diamond, hakuna mtu anamkumbuka Harmonize wala Rayvanny. Mbosso top of the town. Sasa achana na ubunifu wa Mbosso, njoo uwanjani, njoo kwenye show. Show imepigwa mpaka Alikiba alipo akashuka, kaja kumpa love. My brother, Mbosso kafanya show bora. Kwanza angalia selection ya nyimbo, na Mbosso alijua kabisa hapa naenda kukutana na watu gani. Yaani Mbosso kawaumbua wasanii wote waliowahi kuperform uwanjani, kawaambia yo, show inafanywa 1 2 3 4, nataka nimwimbie live.
Kapiga live ya dakika zake 5, nyimbo karibia ngapi? Kaimba mpaka nyimbo za Alikiba kwenye live, the same beat, mdundo ule ule, sound ile ile ya live. Kaimba wimbo wa Alikiba, mbili za Alikiba, kaimba nyimbo ya Bushoke, kaimba nyimbo ya Amini katika biti ile ile. Yaani Mbosso kafanya show, hata asinge perform wimbo wa Power na Aviola ilikuwa inatosha. Shamaliza. Mbosso anashuka jukwaani, watu wanamtaka. Yaani watu walisahau kama kuna game ya mpira kati ya Simba na Gor Mahia. Mbosso hakuamini kwenye nguvu ya kuzunguka uwanjani kuwarusha mashabiki. Anajua sauti inasikika, anajua watasikia na anawaimbia. Halafu selection ya nyimbo, hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakosea mno. Yaani Mbosso kawachukua mashabiki, kawarudisha nyuma, kawaimbisha mahodari sijui manini, kawaimbisha nyuma, alafu kawaleta katikati, kawaimbisha nyimbo za Alikiba, halafu kawamwaga, kawaimbisha EP yake ya Room Number 3, Aviola, Power, sijui nini. Man, one of the best, best of the best show.